Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuwahakikishia watu kwamba hawawezi kupotea baada yake aliwaachia vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Ahlul Baiti wake. Na katika Sahihi Muslim, katika vitabu vinavyotambulika, asema udhakirukumullah bi ahli baiti, udhakirukumullah bi ahli baiti, udhakirukumullah bi ahli baiti. Na katika maneno mengine aliyozungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mkishikamana na vitu hivi viwili, lan tadhillu ba'di abada, hamtapotea kamwe baada yangu. Hadithi ya Thaqalain inafaa ituongoze sote kama Waislamu. Maneno haya hayaelekezewi kundi maalum. Inafaa iwe ni hakikisho la sisi kubaki katika njia ya sawa kama Waislamu, kwa sababu ni hadithi ambayo kwamba imesihi katika vitabu hivi vya hadithi. Wasomi wanaelewa hilo, na mwenye kupinga anahitajia aje na dalili ya kuonyesha kwamba si hivyo tunavyozungumza. Bali inapofananishwa hadithi hii ya Thaqalain kwa mfano na hadithi ambayo kwamba inazungumza kwamba mshikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna, utapata kwamba hadithi inayozungumza kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna si hadithi ambayo kwamba imepokelewa katika vitabu vyote vya Sihahu Sita, bali ni kitabu kimoja, Muwatta bin Malik, ndiyo ambayo kwamba kitabu kinachozungumza hadithi hiyo. Hailinganishwi na hadithi ya Thaqalain, kitabullah wa itrati ahla baiti. Kwa nini ikatupa ahlu baiti na ikawa ni sunna? Sisi kama wafuasi wa ahlu baiti alayhi salam, kama Mashia, lazima watu wafahamu ya kwamba hatuna kingine kisichokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali tunafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tutaipata kutoka kwa nani? Maana sunna si kitabu kilichoandikwa kikahifadhiwa kama ilivyohifadhiwa Qur'an Karim, bali sunna ni maneno, ni mwenendo, ni suluk, ni ikrar ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyopokelewa na masahaba waliomsikiza. Ni nani ambaye kwamba atakayetueleza hiyo sunna? Sisi tunaamini kwamba wale wenye uwezo na ufahamu mzuri wa kuweza kueleza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu wa nyumba yake, watu ambao kwamba si kwa sababu ya ukaribu wao wa kidamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahusisha na sifa ya utaharifu na akawatayarisha kuwa ni wenye kubeba hiyo sunna na fikra na mawazo na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayafikishe kwa kila generation itakayofuatia, ili kwamba Uislamu uwe utaweza kumfikia kila mmoja katika hali ya usafi kama vile ambavyo kwamba ilivyomjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili kwamba Uislamu uwe ni hoja juu ya kila mmoja. Huu Uislamu umehifadhika kwa namna hiyo. Haikuwezekana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwache Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoke katika hii dunia bila ya kuwa atakuwa ni mwenye kupokeza mawazo yake na mafunzo yake kwa mtu ambaye kwamba atayalea na kuyafikisha kwa watu wengine kikamilifu. Ndio hoja yetu sisi kwamba sunna inahitajika kuhifadhika, kwa sababu baadhi ya watu ambao kwamba lau tukitaka kuwarejelea tutawapata ima hakuwa ni mwaminifu, ama alikuwa ni mwenye kusahau, ama labda ni mtu ambaye kwamba mwenyewe ni mtu ambaye kwamba haaminiki kwa kuwa ni munafiki. Na hili si swala ambalo tunazungumza sisi, bali Qur'an al-Karim inazungumza wazi kwamba miongoni mwa watu ambao kwamba walikuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwemo na wengine ambao kwamba ni wanafiki, bali si wanafiki wa kawaida, bali ni watu ambao kwamba wamepopea katika unafiki. Sura Tauba inatuzungumzia hilo, kumaanisha kwamba tukitaka kuhakikisha kwamba Uislamu ulitufikia kwa namna ambayo kwamba ni sawa, ni lazima turudi kwa watu ambao kwamba tunawaamini, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteua watu ambao kwamba wanaweza kuaminika kutufikishia hiyo sunna, na hii ndio sababu tunarejelea Ahlul Bait alayhim salam, ambao kwamba kwa ushahidi wa Qur'an al-Karim Surat al-Ahzab aya 33 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Katika kuzungumza kuhusu aya hii, baadhi ya watu ambao kwamba wanaelekea na wanashikamana na mtazamo ya kwamba Ahlul Bait wanajumuisha kila mmoja, wasema kwamba hii aya haiwahusu aima alayhi salam, haiwahusu watu hawa ambao kwamba tunakusudia sisi, Imamu Ali, Imam Hassan, Imam Hussein, Fatima, ndio peke yao ambao kwamba wanazungumza hivi. Lakini kwa mgongano ambao kwamba wanauonyesha wenyewe katika maandishi yao na katika nakala ambao kwamba wameitaja, mmoja wao ataja kwamba hawa watano ni watu wa Ahlul Kisa. Ahlul Kisa, nyinyi mmewahi kuwasikia Ahlul Kisa, yani watu ambao kwamba walifunikwa na nguo ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua na akawafunika katika ile nguo, akawataja kwamba hawa ni Ahlul Bait wake. Hii hadithi ya Ahlul Kisa inatosha kueleza ambao kwamba wanashaka kwamba Ahlul Bait alayhi salam ni nani, kufahamu Ahlul Bait ni nani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowafunika hawa kwa hii nguo ya kisaa, na kwa haraka haraka naeleza, akasema kwamba hawa ndio Ahlul Bait wangu, ewe Mwenyezi Mungu wataharishe na wakamilishe utaharifu wao na usafi wao. Hawa ndio Ahlul Bait. Na kwa nini wamepawa sifa hiyo? Kwa nini wakawa wamepawa utaharifu? Kwa sababu ya kwamba wanastahiki kuwa katika martaba yale, na kwa sababu ya majukumu ambayo kwamba watakayoyabeba kwa Uislamu, ndio wakawa wamepata usifa ya utaharifu. Sifa ya utaharifu ni kwamba si kwamba walikuwa na uchafu wakaondolea uchafu, bali wameepushiwa uchafu, yani hawawezi kuguzwa na mambo ambayo kwamba yatawadunisha ama kuwaweka katika nafasi wasiokuwa yenye kufaa. Ndio maana ya usafi na utaharifu. Na ukiwaangalia ambao kwamba hawakuwemo katika hawa Ahlul Bait alayhi salam, wengine ambao kwamba walisifika na baadhi ya mambo ambayo kwamba hayawezi kuwaweka katika sifa ya utaharifu, hawakuwa na tahara. Tahara maana yake ni kwamba wana isma, watu ambao kwamba hawawezi kukosea, hawawezi kufanya madhambi, hawawezi kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ushahidi ambao kwamba tuko nao, hakuna ambao kwamba walisifika na sifa hii ya utaharifu na ukamilifu isipokuwa hawa ambao kwamba ni watu walioteuliwa wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ingekuwa inakanusha habari hii lau tungesema kwamba watu wote waliokaribiana Mtume ni Ahlul Bait, kwa sababu si wote ambao kwamba walikuwa na usafi ule. Ingekuwa inakanusha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anataka kuepushia umbali uchafu.